Ni mechi gani ya Taifa Stars ambayo huwezi kuisahau? Pengine umeona.
Rahisi sana. Benin, tulivyoenda Benin kwa mwaka 2021 22 kama sikosei. Juzi yake nilikuwa nimeshinda tuzo la mhamasishaji bora. Basi baada ya kushinda mhamasishaji bora, wakaona kwamba ngoja basi tumpe ofa ya kumkatia tiketi. Walichukua ndege ile ya Air Tanzania, walichata ile kwa wakanipigia simu wakasema kuna siti yako hapa.
Okay.
Kwa mimi ndio nikapanda pale, na nilikuwa nimetoka kutrain sana kushinda uhamasishaji bora pale, na tulikuwa tumefungwa na Benin nyumbani, unaona, na Benin ni timu kubwa namba 50 duniani ilikuwa.
Ndio.
Aha. Na tumefungwa nyumbani, then tunajipeleka pale ugenini hivi kusema tumefungwa nyumbani, itakuwaje hapa? Tulivyoenda pale, kwanza ndege ilijaa, na nikaenda na rafiki yangu kuongeza hamasa, anaitwa Liz, mwanasarakasi, kwa sababu mimi sijui kucheza, nacheza kama mzungu, unaona. Huyu ni mcheza muziki. Nisema naomba uje upeperushe bendera wakati mimi nafanya mambo yangu uwanjani. Naye ni rafiki yangu muda mrefu. Tukaenda pale, watu walikuwa nani, yani fagilia pale, kwa sababu nimetoka kushinda tuzo. Hata wachezaji walifurahi, waliomba selfie na mimi. Hata rais wa shirikisho Karia akatoka business class akaja kusema fujo sio mizani, ilikuwa juu kileleni pale.
Yeah.
Kwenda pale kwenye match, Suva akapiga bao dakika 7, kafunga dakika 7.
Kafunga.
Ni mbaya sana kufunga mapema hivi kwa sababu ni Watanzania bwana, sisi tunalinda, tulipaki, tuliegesha basi pale,
Tulipaki basi.
tulipark the bus mpaka dakika za mwisho.
Ehe.
Alafu sisi tulikuwa tunafuja fujo, tulikuwa mashabiki wangapi? Labda 12, unaona, 12 tu, mimi, huyu Liz mcheza muziki, wachache tu, wazee fulani. Alafu tuliona kuna watu wa kigeni wa Tanzania, nyie mmetoka wapi? Mnaishi hapa? Nisema mimi ni rubani na hawa ni wahudumu kwenye ndege. Basi tulikuwa tuna kelele kelele, fujo fujo isioumiza, lakini kwa sababu mara nyingi sana unaruhusiwa kuna fujo kama unafungwa, wanacheka tu. Lakini kumbe tulikuwa tuna fujo zetu, kelele nyingi, afu tumefunga. Sasa hivi tuko watu 13 na mashabiki wa Benin walikuwa watu 20,000.
Wengi.
Kwa tuko tunaangalia hivi, tutatoka hapa, tutaweza kutoka? Basi then wakaleta mabasi mawili, wachezaji na mashabiki, tukatoka tukaona mashabiki wote wa Benin wakaja watu 20,000.
Wanawafuata.
Tusema hapa tunapigwa mawe hapa, sijui kama tunatoka. Walikuja walipiga makofi. Imagine wana wa Benin, kwa watu wote duniani wa Benin ndio wangwana kuliko ni pale mpakani na Nigeria, unashangaa.